Hatari sana. So inaweza kuwa labda ambaye niko na yeye ameniweka ndo niweze kufika pale nipatane na wangu, huwezi jua.
Hiyo kauli yako sio poa mwanangu. Yaani kwamba eti mwanangu cheki piga picha. Shaksi. Eti kwamba unaweza kuwa na demu fulani, yani kama unamtumia kama daraja ili uende kupata demu mwingine ambayo wa malengo yako, matakwa yako, yani vitu kama hivyo. Jamaa sio poa.
Especially hao wasichana wanapo Nairobi ndo wamenifunza mimi kuona vitu kama hivyo. Hao wasichana siku hizi wanatumia vibaya sana. Wao wanakutumia wanakuacha. Sasa unaona vipi mbona? Sasa ndio maana nakwambia labda mimi naweza kwa maana mimi natumika sana vibaya ndugu yangu. Yaani ushawahi tumika. Ushawahi tumika na msichana.
Hiyo kauli ilisikia Shaksi, unajua.
Ushawahi tumika na msichana ambako unakaa chini unafikiria unasema jamani, kwani vipi mimi nilitumwa kutumika ama vipi? Wana nitumia vibaya. Yaani sasa unaona leo uko na mtu akishakuwa na wewe, akakuwa na utu wako, asameni. Unamfuata unamwambia namna gani, anakuambia
We baba tulia mwanangu. Kati ya mademu na majamaa na kina nani ndo ambao wanaendaga, yani wanaacha wenzao.
sasa hivi wasichana wamekuwa baya. Yaani wewe shukuru Mungu, wewe labda hujapata, hujapatikana.
Wabaya.
Ndugu yangu mimi nimetumika mpaka nakaa hivi nashangaa kwani hao wasichana vipi mbona? Alafu wa siku hizi hao hata wakuambia hela sana. Wanakutumia tu. Alafu wanasepa. Sasa ukienda kujikalisha mwenyewe unaanza kujiuliza, ama mimi na tatizo langu za kwa nini? Lakini unaona jitahidi kila sehemu.